Madiwani wa Halmashauri ya Wilaya ya Mlele mkoani Katavi wametakiwa kuendelea kutoa ushirikiano kwa mwaka wa fedha 2023-2024 ili kuweza kufikia malengo waliojiwekea ya kuhakikisha wanaendelea kuwatumikia wananchi, ikiwa ni pamoja na kuvuka lengo la ukusanyaji wa mapato ya ndani kwa mwaka huu wa fedha. Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa Halmashauri ya Wilaya ya Mlele, Sudi Mbogo, wakati akifunga kikao cha baraza la madiwani cha robo ya mwisho wa mwaka wa fedha 2022-2023.
Waheshimiwa wajumbe, nitumie fursa hii kuwaomba jinsi tulivyoweza kushirikiana sisi kama wasimamizi wa halmashauri, lakini tukashirikiana kwa hali na mali, tukashauriana pale palipotakiwa kushauriana na watendaji wetu katika kuhakikisha kwamba tunatekeleza na kufikia azma ya matarajio ya wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Mlele. Tunapohitimisha leo na kufanya baraza hili la kufunga mwaka, niwaombe ushirikiano ambao tumeweza kuutoa kwa watendaji wetu huko nyuma, sasa tunapokwenda kuanza mwaka mpya, tuende tutoe ushirikiano zaidi ya huo tuliotoa.
Kwa upande wao, baadhi ya madiwani waliohudhuria katika kikao hicho wameipongeza halmashauri kwa kuhakikisha inapambana katika suala la ukusanyaji wa mapato ili kuitoa halmashauri katika mazingira ya hali ya chini na kuifanya iweze kujisimamia.
Ndugu mkurugenzi pamoja na timu yake wameonyesha namna ambavyo wanapambana ili kuitoa halmashauri yetu katika mazingira ya chini kabisa, mapato hafifu, kwenda kwenye mapato yanayotufanya tuweze kujisimamia. Wasiwasi wangu mimi umekuwa, tumekuwa na ongezeko karibu kila mwaka la mapato, lakini tumekuwa na tatizo pia la kuisha kwa vifungu ifikapo mwezi Januari. Vifungu vyetu, namna ya kuitumia hiyo fedha ambayo tunakuwa tumeikusanya bado vinakuwa haina uwezekano wa kutumika. Hali hiyo mimi inanitia mashaka kwamba kama tunakwenda kuishiwa vifungu katikati ya mwaka, hatari yake ni kujikuta tunaiendesha halmashauri kwa fedha za mfukoni, fedha za watu binafsi, ambayo ni hatari na sioni kama ni jambo jema. Nione tu kwamba hili linaweza likakabilikaje katika mwaka wa fedha wa 23-24 ili lisije likaonekana kwamba linakuwa ni tatizo la kudumu. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Sasa kwa hali ya kawaida unaweza ukaona kwa upungufu huo kuna vitu ambavyo inawezekana havikwenda kama tulivyotarajia. Sasa swali langu najiuliza kwamba labda Mheshimiwa Mwenyekiti unisaidie kwamba sasa halmashauri yetu imeathirika kwa kiasi gani kwa kutofikiwa kwa kasma hizi tulizokuwa tumeziomba.
Wakijibu hoja za kumalizika kwa vifungu kabla ya mwaka wa fedha kuisha zilizoibuliwa na madiwani, wataalamu wa halmashauri akiwemo afisa mipango wamesema fedha walizopokea nje ya bajeti zimetatua changamoto ya miradi ya maendeleo katika maeneo mbalimbali ya halmashauri hiyo.
Miradi ya maendeleo, pamoja na kwamba kilichokuwa kwenye bajeti kimekuja kidogo, lakini fedha ambazo tulipokea nje ya bajeti zimekwenda kutatua changamoto kwenye sehemu zetu za miradi ya maendeleo. Kwa hiyo bado tunashukuru serikali kwamba kwanza fedha za bajeti za serikali kuu zilikuja zote. Fedha ambazo zilipungua ni fedha za wafadhili, nazo zikawa tena zimefidiwa na fedha nyingi ambazo tulipokea nje ya bajeti.
Ishu ya kuisha vifungu wakati mwingine sehemu kubwa inachangiwa na shughuli nyingi za serikali ambazo unakuta haziko kwenye bajeti, lakini pia ni shughuli muhimu. Lakini vile vile inapofika Januari kuna kitu tunafanya kwenye budget reallocation, kuangalia yale mafungu ambayo yanahitaji kuongezewa nguvu ili tuweze kuvuka mwaka wa fedha husika.
Aidha, halmashauri ya wilaya ya Mlele imefanikiwa kuongeza makisio ya ukusanyaji wa mapato kutoka shilingi milioni 8 kwa mwaka wa fedha 2020-2021 hadi kufikia zaidi ya bilioni 1 kwa mwaka wa fedha 2022-2023. Neema Hussein, Nipashe Digital.